Wakati mke wa muuzaji wa madawa kulevya tishio duniani ELCHAPO Guzman aitwa Coronel Aispuro, hukumu yake ikitarajiwa kutolewa mwezi Septemba tarehe 15 mwaka huu baada ya kukutwa na makosa ya kuhusika na usambazaji wa madawa ya kulevya nchini Marekani, utakatishaji wa fedha haramu na kuendesha shughuli za kihalifu za mumewe. Hiyo ndo tarehe na mwezi ambao baadhi ya mali za ELCHAPO Guzman mwenye umri wa miaka 64 ambaye anatumikia kifungo cha maisha pamoja na kifungo kingine cha miaka 30 jela kwa makosa ya kuendesha mtandao mkubwa wa usambazaji wa madawa ya kulevya duniani uitwao Sinaloa Cartel ulioko Mexico, lakini pia kujihusisha na uingizaji wa madawa ya kulevya nchini Marekani pamoja na makosa mengine ya kihalifu. Sehemu ya mali zake zitapigwa mnada huko Mexico na serikali ya taifa hilo kama sehemu ya juhudi za kuchangisha fedha ambazo zitapatikana kwa ajili ya kuwasaidia raia wa taifa hilo kwa kuwapatia chanjo dhidi ya virusi vya corona. Hili limeweza kutangazwa na rais wa Mexico Bwana Andres Manuel Perez na kuwa serikali hiyo itaendesha mnada huo Septemba 15 mwaka huu kuziuza mali wanazozishikilia toka kwa ELCHAPO, na kuwa pesa itakayopatikana itaenda kuwasaidia wananchi kununulia chanjo, kununua dawa hospitalini pamoja na kuwalipia wanafunzi scholarship. Mali zinazotarajiwa kupigwa mnada toka kwa ELCHAPO zinakadiriwa kuwa na thamani ya dola milioni 12.5 ikiwemo jumba lake la kifahari lililopo huko Tappan huko Sinaloa, mji mkuu wa Mexico, na huku ndiko ambako genge lake limeweza kuweka makazi yao. Mjengo huu una vyumba 8, endo club, jacuzzi na vitu vingine vya ufahari, na ndio ambao alitoroka mwaka 2014 kwenye jaribio la kukamatwa, ambapo alitoroka kwa kutumia mifereji iliyopo bafuni. Ukiachana hii nyumba kwenye huo mji, ELCHAPO anamiliki mijengo mingine sita ya kifahari pamoja na beach ambayo imekuwa kivutio kwa watalii wengi, na hii mijengo sita pia inashikiliwa na serikali, na mwaka 2019 walitangaza kuipiga mnada, lakini nyumba tatu pekee kati ya hizo sita zilizokuuzwa, na kati ya hizo nyumba sita mojawapo pia aliyotoroka maafisa wa usalama mwaka 2001 walipotaka kumtia nguvuni. Mwaka jana pia serikali hiyo walitangaza kuiuza ndege mharamia huyo aina ya Boeing 787 Dreamliner yenye thamani ya dola milioni 130, lakini hakuna mtu yoyote aliyejitokeza kuinunua. Na kwa sasa kinachosubiriwa ni uendeshwaji wa zoezi zima la kuuza mali hizo ambazo mwezi Septemba tarehe 15 zitapigwa mnada, na pia hiyo ndio tarehe ambayo mkewe atahukumiwa zaidi ya miaka 10 kwenda jela kwa makosa yanayomkabili. Kwa sasa ELCHAPO anatumikia kifungo kwa Colorado baada ya kukutwa na makosa 10, na huyu jamaa kutokana na biashara zake haramu alikuwa akawekeza sana Mexico na nje ya nchi hiyo ikiwemo Argentina, ambapo serikali ya taifa hilo ilizuza baadhi ya mali zake mwaka 2018. Na ukumbuke licha ya ELCHAPO na mkewe kujihusisha kwenye biashara haramu za madawa kulevya, lakini pia watoto wake wanahusishwa kwa sasa kushikilia mtandao uliokuwa ukiendeshwa na baba yao kwa miongo mitatu kabla ya kukamatwa, Sinaloa Cartel. Na pia mwaka jana watoto hawa walizindua bidhaa za kahawa zenye jina la baba yao, yani ELCHAPO. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.